Hope you're all good. I'm good too. Thank you for those who have subscribed. Please, if you've not subscribed, please subscribe to my channel at Suzzie B. Like when you watch, like, and maybe you can comment. As I had told you, it's story time. So the last two videos that I did, you can go and check them. Today I want to talk about how I started making my own hair. Mi ndo najishukanga. Hizi ndo nilijishuka. And I want to give you a history about my hair. I remember when I was in Form 3, Form 2, that is Form 2, we had this influence in school yenye watu wanapaka chemical. So I said lazima hata mimi nipake chemical. But I started kupaka chemical when nilimaliza class 8. Hapo ndo nilisema nipake, na my mama akakataa akasema nisipake juu nywele itakatika, na sikusikia. So I went ahead na nikapaka chemical. But after some time nywele yangu ikaanza kukatika huku mbele, ilikuwa imekatika vibaya. Then I said sitakuwa napaka chem. Nikarudisha natural hair. I went form 1, form 2 with natural hair, but form 2 venye ilifika nikajiambia hapana, wacha nipake chemical. Kwa nilikuwa naona wasichana wamejipaka chemical, nywele zao ziko poa, yani huyo mtu hata yani akichana tu kanywele kako poa. So I decided kupaka. Venye nilienda nikapaka chemical, the first time ilikuwa poa, the second time ilikuwa poa. I went form 3, my hair was so good. Nilikuwanga na nywele mrefu inaanguka huku chini. Wish I could have those pictures, ningewashow. Then I remember, I guess it was on form 3. I don't, second term or that term, I can't remember well. So hiyo day nikaenda kupakwa chem. Venye nilienda salon ilikuwa imejam. So nikaanza kupakwa place nje na kulikuwa na jua. So venye nilikuwa napakwa, mwenye alikuwa anipaka nilikuwa namwambia nasikia itchy hapa, ananipaka ka liquid fulani. Nasikia itchy hapa, ananipaka. So when we finished, tulienda tu akaniosha, then akaniweka kwa dryer, kulikuwa na kwa dryer. Then sasa nikashika nywele, sikuchana, nilishika tu na nyuma, then I went home. So because the next day was on Sunday, I didn't, sikutoanisha nywele yangu. The way tu nilikuwa nimeifunga sikuitoanisha. So nilikuwa nangoja on Monday nikuje nichane sasa, nilikuwa nangojea on Monday nichane sasa nitoanishe, then Tuesday I go back to school because I guess sijui tulikuwa midterm ama tulikuwa tumefunga shule. So I remember venye Monday ilifika nikatoa band. Venye nilitoa band nywele haitoki. So I started kuishika hivi, nywele yangu imeshikana. Na feel ni kama vitu zimeshikana hivi hivi. So I was like, cause sijioni, cause ni huku nyuma, let me wait for my mom, cause alikuwa anakuja lunch hour, aniambie what has happened. So venye mama alikam, nikamwambia mama, hebu niangalie huku, sijui ni nini nywele imeshikana hivi. My mama hata hakuniguza. Akaniambia fanya hivi, mambo ya chemical nilikuambia, we enda rudi tu kwa salon, uende uangaliwe issue iko wapi. So I went, I bought some Vaseline and I went with it because nilikuwa nadhani maybe ni place tu imeshikana, watanipaka tu Vaseline and it will be over. So venye nilienda nikaketi hapo, he, sema butwa. Yaani walinifungua hivi tu nywele and they screamed. Nywele ilikuwa inatoka hivi na nyama. Ha? Yaani I had kidonda all over hivi. Yaani place yenye nilikuwa tu na kanywele kazuri ni hapa, huku kwote, huku kwote hadi huku behind. Nilikuwa na kidonda. So they called the lady mwenye alinipaka and then she came. So mi nikaambia, nilikuwa namwambia naungua but ananipaka some liquid. So because hatukuwa tunataka blame game, ni huyu ni huyu, so we started the, tukasema acha tuanze nywele yangu ikatwe, then we start from there. So nywele yangu ikakatwa. Yes, it was so painful. Ikakatwa. Then kutoka hapo ikaanza kunini, ikaanza sasa, nikaanza kuwa nilikuwa naenda salon every evening, naenda naoshwa nywele, kuna vitu walikuwa wananipaka, then naenda next day hivyo hivyo. So I remember nikiwa shule my hair was so, yani ilikuwa smart kabisa. Yeah? Nani unaona ile nywele watu hadi wanaiadmire. So I remember venye nilinyolewa hiyo nywele, so I had to wear a jacket ya shule na ni hizi heavy, alafu I wear the hood.
The kofia. So nilikuwa nakumbuka kulikuwa time kunapata joto and singetoa cause kidonda yenyewe nimeshanyolewa nywele, so kidonda yenyewe inaonekana, so singeitoa the hood. So I remember kuna watu walikuwa wananiuliza ni nini mbaya, ni nini nywele, and I was like, ah no, I'm okay, but when I feel hiyo kichwa nilikuwa na feel kana naungua. And I remember kuna hata wasichana wengine wa class yetu walikuwa na try kunikimbiza watoe nywele, but I would make sure sijakaa place kuna mtu. Uzuri haikuwa inanuka the kidonda. Juu nilikuwa naenda na treatiwa jioni, then naambiwa venye nitafanya, hata nilikuwa napaka ile the kidonda ilikuwa imepona. Aya, mimi nikaendelea kuitreat home. So my mom used to kunipaka tu mafuta, ananipaka yani tu vitu vitu hivyo. Then I guess after sasa nimeitreatia home like 4 months ilikuwa imesha kuwa sawa. So I remember my mom used to tell me, unaona hapa kwote, kutoka hapa kwote, ukimea nywele ni God. And I used to feel so bad. I used to feel so bad. Nilikuwa na imagine sasa nitakuwa nanyoa nywele for the rest of my life. Because huwezi kaa na kanywele hapa tu. So I went, okay, nikakaa tu hivyo nayo. So ni God, because with the time nywele yangu iligrow. But the issue is nywele yangu venye ilianza kugrow, ikifika hapa shoulder length haikuwa ina grow any further. Ikifika shoulder length inasimama. Na nilijua hivyo venye nilimaliza, venye iligrow in form 4, I guess around third term ndo iligrow at least na ikafika hapa. When nilimaliza form 4 still it was the same. When nilienda college it was still the same. Yani the length didn't change. Hata I used to trim, na trim tu kumwisho, but ikikaka ikigrow inafika tu shoulder length. So I guess the chemical affected me, because nywele yangu ina growing poa, but ikifika shoulder length haiwezi grow. Afu pia haigrowing ikiwa mob kwa kichwa, inakuanga ni kadogo kadogo tu, ni kanyepesi yani na kadogo kwa kichwa. So nikagrow tu nywele. I remember around vile nilikuja my first job huku Nairobi, nikanyoa hivi, nimenyoa. Nikanyoa hivi sides, cause pia huku nilikuwa nimekatika kabisa. So nikanyoa sides. Then kukakaa hii nywele ikagrow ikafikia hii. Si nikwambia haigrowingi sana kwa shoulder length. So hii grow ikafikia hii, zikatoshana tu kwa shoulder length, then ikaendelea. Then after hapo nikakaa na nywele, nitaonyesha some photos nikimalizia the video. Nikakaa na nywele. I remember in 2020 ndo nianze kujishuka. I remember nilifika to a point nikaanza kuvaa wigs. Nikasema acha nivae wigs, nianze sasa kushughulikia nywele yangu. Niwe ninaishuka matuta, nisifanye blow dry sana, niwe nikipaka the product, zile mafuta na nini. So when nilifanya hivyo for like a month, nikasikia hapana. So I woke up one morning hivyo tu kaa naenda job, nikashika matuta, nilikuwa nimefunga matuta. Nikazishika hivi, nikakata hapa na makasi, nikakata hizo zote. Then nikavaa my wig and I went to work. So venye nilikuja jioni, nikachukua makasi, nikakata kabisa sasa nywele. Sasa nikakaa kama hapa. Sikuwa na nywele at all. Then nikakaa nayo for like 3 months. Saa 3 months kakaanza kushikika, ukishika hivi kanashikika. So I was like, sinaweza jishuka, wacha nijishuke uzi. So nikajishuka uzi for like 3 months, then kanywele kakakuwa kakubwa kidogo. So around December, it was on November ndo nikashuka braids zangu za kwanza. Then on December ndo nikashuka braids, nikashuka tu braid tukonde kabisa, cause nilishuka na 2 days, tukonde kabisa, nitawekea hizo picha zote. Then hapo ndo nikajua kumbe naweza kuwa najishuka. So from there ndo nilianza kujishuka. Sikuenda salon. Labda sasa niende salon maybe kusongwa lines, cause lines sijui sana. But pia kuna siku nilijishuka tu lines side na braids. So hizi vitu heavy heavy kama muongezo nini hizo sijui kujishuka, maybe labda kushuka mtu, maybe I can try, but braids, twist, some lines hizo naweza jishuka, najishukanga poa. So that was where my journey started ya kujishuka from 2020 around August, September, na from there hadi now nimekuwa nikijishuka all the styles zenye nimekuwa nazo. Then nikafika to a point nikadye my hair blonde, nikakaa hivyo. Venye niliona haigrow tena, imefika kwa shoulder length haigrow, nikaikata tena. So sahii nimeshave, I've say thank you to God, 'cause if singepitia hizo vitu zote na singenyoa, singejua najua kujishuka, 'cause sahi siendangi salon. Hata kama niko na the whole head iko na nywele, nilikuwa najishuka tu vizuri. Na amua leo ni siku ya kujishuka, na buy braid na kama najishuka the whole head. So sishindai nikienda salon and all that. Labda kwenda kupakwa chem, 'cause sasa napakwa chemical huku. And now nimejua niko na talent, na if kuna anybody hapa anaweza taka kushukwa, you can DM me, naweza kushuka. 'Cause sahi at least I'm good. Nashuka poa. Nilianzia na uzi, nikaenda hivyo braids, and I know anything yenye inaweza shukika hivi, somehow like braids inaweza shuka. So that was my journey. Nimekuwa nikijishuka, now we are in 2021, so it's almost an year and some months. Yeah, an year and some months. So let me attach the photos so that you can see. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you for supporting me. Thank you for everything. Please like, share, comment, and don't forget to subscribe. Subscribe and tell your friends, tell your families, tell anyone mwenye ako around you to subscribe to Suzzie B, and I'll be giving you more and more contents. Thank you guys.